Na majukumu. Mambo, umekuwa mpole au vipi? Siku za kukaa ndani zimekuwa nyingi.
Eh,
Umekaa muda gani?
nimekaa miezi 2.
Miezi 2.
Tangu mwezi wa 7.
Mama. Mpaka nimeshangaa maana kuna mtu aliniambia amekaa mwezi mmoja nikajua yeye ndo amefunga kazi, lakini yeye amesema amekaa miezi 2. Kwa nini amekaa miezi 2 muda mrefu hivyo?
Miezi miwili na maana mwezi mmoja wa kwenda kufanyiwa mila, kwenda kuchezwa unyago. Unaona? Mwezi mmoja huu maandalizi ya nini? Ya ndoa. Anaingia kwenye majukumu ya nini? Ya ndoa.
Ya ndoa sasa.
Ndio maana akatumia mwezi mmoja kwenye majukumu ya ndoa, mwezi mmoja kwenye nini?
Kwenye haya mambo ya kitamaduni. Hivi inakuwa ni lazima sana mtu apitie hivyo vitu.
Lazima, sababu mila ishapangwa lazima yani.
Na kama asipopitia
Asipopitiwa yani anatengwa ile jamii, anaonekana bado hajafundishwa yani heshima.
alikuwa bado kuna kitu ameruka yani.
Maka kuna heshima kwenye ndoa na kuna heshima kwenye jamii.
Okay.
Ehe.
Sasa dada yangu bibi harusi mtarajiwa, vipi? Ni changamoto gani ulikutana nayo katika siku miezi hiyo miwili kukaa ndani? Si unajua dada tushazoea majukumu, umeenda dukani umerudi. Ilikuwaje ngumu kwako kukaa ndani katika hiyo miezi 2?
Sijaona swala gumu. Nimeona swala la kawaida tu. Eh, kabisa yani.
Kabisa. Haukuwa una miss labda kukaa na watu au muda mwingine walikuwa wanakuja kuongea na wewe?
Walikuwa kuja rafiki zangu, tunapiga stori.
Kapendeza, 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 biharusi kapendeza, nawambia. Kapendeza, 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 biharusi kapendeza, nawambia.